Serikali imetenga takriban shilingi bilioni 17.9 za ujenzi wa barabara kuu kutoka bandari ya Lamu kuelekea Ijara na Garissa. Barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 457 inaunganisha nchi za Ethiopia na Sudan Kusini na itachukua muda wa mwaka mmoja kukamilika, kama anavyotuarifu Rahma Rashid.
Ujenzi wa barabara kuu kutoka bandari ya Lamu kuelekea Hijara na Garissa umefika asilimia 20. Ni barabara inayopitia ndani ya msitu wa Boni, kaunti ya Lamu, msitu ambao operesheni dhidi ya magaidi wa Al-Shabaab inaendelezwa. Barabara hii yenye upana mita 500 inainuliwa mita 1.5 juu na itaambatana na mradi wa bomba la mafuta na reli ya kisasa chini ya mradi wa LAPSSET.
It is a project that started in May. It is a project that is being undertaken by a contractor called China Communication and being supervised by a consultant. And the project starts at Lamu, going all the way to Ijara, to Garissa. It is in three lots. That is the first lot, and the entire project cost is 17 billion, 17.9, and it's 457 kilometers in total.
Barabara hii itatumika kusafirisha mizigo kutoka bandarini Lamu hadi Sudan Kusini na itajengwa kwa awamu tatu. Barabara Lamu-Hijara Garissa yenye kilomita 257, Bodhei Basuba Kiunga yenye kilomita 113 na barabara Hijara Sangailu Hulugho ambayo ni kilomita 83. Usalama umeimarika ndani ya msitu wa Boni tangu kuanzishwa kwa ujenzi wa barabara hii mwezi Mei mwaka huu.
Najua kwamba hii barabara ambaye inaenda Southern inaenda Ijara, pia tuna hiyo nyingine ambayo inaenda Kiunga, ni barabara za usalama, security projects. Na vile imetajwa ni kwamba huu mradi ukiwa mradi wa security umeimarisha usalama wa kaunti hii yetu kwa njia kubwa sana.
Long time ago, we could not even come up to here, and the residents have been able to see that it is going to open up. The road is going to be used to as an offtake of cargo from the new Lamu port, which is now fully operational, and it is part of the entire LAPSSET project that have been undertaken by the government.
Aidha, wenyeji ambao barabara hii imepitia kwenye mashamba yao wameahidiwa fidia iwapo watathibitisha uhalali wa umiliki wa mashamba hayo.
Watu wanasema hatujakuwa compensated. Tunaenda pale kama kamati, tukienda kuuliza tunasema, wanasema tuko na pesa hii. Watu kama ine wanakuja wanasema hii shamba mahali barabara inapita ni yangu, huyu anasema ni yangu, huyu anasema ni yangu, so inakuwa ni shida. So if we are working out with the local people, of course with the somebody like the county commissioner, with the chiefs and the area member of parliament, so that they can agree. If they agree that this is the owner, wanalipwa iko pesa ya kulipwa. Hakuna shamba, hakuna barabara itapita kwa shamba ya mtu bila hiyo mtu kukua compensated.
Katika historia ya Kenya, miradi ya maendeleo inaonekana kuangaziwa katika maeneo ndani ya msitu wa Boni. Hii ni barabara ya bandari ya Lamu kuelekea nchini Ethiopia, imepita ndani ya msitu wa Boni, huku wenyeji maeneo haya wakitakiwa kuwekeza ili kuimarika kiuchumi. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.